Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa baada ya Juma Lokole kuonekana design kama kaweza kuumia sana, kitendo cha Hamisa sasa hivi kutrendi Marekani, kitendo cha Hamisa sasa hivi kuwa katika mahusiano na Rick Ross, kitendo cha Hamisa sasa hivi kuwa balozi wa Belaire, kitendo cha Hamisa sasa hivi kuandikwa kwenye peji kubwa ya dunia.
Sawa. Okay. Duniani.
Jamaa wangu, peji kubwa Marekani bwana.
Eh? Inaandika mastaa wakubwa dunia, yani una trend.
Au tunaposema Marekani duniani huko.
Wewe si ndo duniani, kwa sababu ina followers milioni 23 point. Zile point sitaki kuzitaja kwa sababu ndo idadi, ndo followers wengine nchi hii watu wengi wanakuwa na followers kama wale point zile point 7 point ndo followers wa watu ambao bongo bongo wengi wanao. Sasa ile ukipostiwa pale tap, kwa sababu Tanzania hakuna mtu mwenye followers wengi wa kiasi kile, ni page tu ambayo ni page tu ya kawaida.
Alafu hamna Mtanzania ambaye panya yote ambaye anazunguka kule.
Yeah, ambaye anapostia ovyo ovyo, si ni kila muda tu umepostiwa kutoka kama kwenye page ya Juma Lokole. Hakuna mtu yoyote hadi uwe star una trend Marekani ndio unapostiwa kwenye ile page kama Hamisa Mobetto. Ningekuwa nisema tu nampenda zaidi Bosaidi na Tanasha Donna Oketch, ningekuwa na tungeenda wote akiana, ila basi tu maisha haya basi tu yani Marekani nilikuwa naenda moja kwa moja, nilikuwa mimi naenda na Hamisa kabisa, nikaketi walikosipata, nilikuwa natengeneza maua nini pale nini.
Tukienda. Lakini sasa hivi unampenda?
Sema tu mimi Zari sana, alafu na Tanasha King. Sema na Hamisa anajua na mimi ni shabiki wa ataniacha yani. Ngoja tu niendelee kutuma maombi, wewe anaweza akanielewa baadaye tukaondoka.
Sasa Juma Lokole bwana, baada ya kusikia hivyo akaamua kuposti kwa kumchafua.
Okay?
Ya kwamba bwana, huyu mwanamke ambaye sasa hivi Rick Ross anamshobokea, ishawahi kuwa mke wa mtu, ishagawahi kufunga ndoa, amepauka.
Maisha kwa ni magumu yamempiga.
Maisha yalikuwa gani? Lakini siku zote hata Hamisa anasema kama unanijua mimi wa miaka 10 zilizopita sio mimi, unijui.
Kila mtu ana historia. Unijui. Kwa hiyo yule Hamisa ambaye unamjua wewe Juma Lokole sio huyu.
Sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba so after Hamisa kutrend internationally, wivu umeanza kuwasumbua na mtakufa.
Okay?
Huyu mwingine anasema kwamba Rick Ross atakuvunja mbavu pumbavu.
Juma Lokole kaa mbali.
Huyu anasema kwamba sasa hii sura ndiyo aende nayo huko. Sasa hiyo sura ndio aende nayo huko Marekani. Kwa sababu kwamba shogako aliwahi kumbe kuolewa. Kwa sababu kwamba yani mpaka ukaposti kama kwamba yani mpaka ukaposti kama The Shade Room wamemposti, wewe ni nani usimposti?
Juma Lokole. Kwa hiyo imebidi naye aseme sasa hapa nitafanyeje kama wao wamemposti wale watu na mimi acha tu niposti. Tushare umaskini.
Huyu mwingine anasema kwamba Homisa. Homisa.
Hawa timzali hawa, haya majina tu ukiona
Timzali hao. Kwa sababu kwamba kumbe aliwahi kuolewa. Kwa sababu kwamba huo una posti na picha zake. Huyu mwingine anasema kwamba looks like Homisa. Huyu mwingine anasema kwamba ndio maana akaitwa mbwa na Dulla Makabila. Kwamba ndio maana ukaitwa mbwa. Okay. Ndio maana ukaitwa mbwa na Dulla Makabila.
Juma Lokole. Okay.
Kwa sababu kwamba jamani makeup za bukubuku tu zinatosha. Kwa sababu kwamba ama kweli makeup aliyegundua hawezi fika mbinguni.
Aliwabadilisha watu.
Aliyebadilisha watu.
Okay.
Huyu mwingine sasa kwamba alafu mnatuambiaga ana miaka 23 huyu.
Ya jamani 23 jamani, sasa 26 jamani, mbona mnamshusha sana?
Sasa kwamba mlivyoona ameanza kutongozwa na Rick Ross, mkaanza kuvujisha picha zake alizowahi kwamba mkaanza kuvujisha picha zake alizowahi kupiga mwaka 1982. Pumbavu nyie.
Ndio picha za zamani sana.
Pumbavu nyie.
Kwa wivu unawasumbua.
Wivu na wasumbua.
Juma Lokole anaumia. Unajua kuona Rick Ross mwanangu ule ushikaji ukaribu sasa lazima kidogo mteteleke. Wasema sasa hivi anakula kipunga.
Sasa kwamba Juma nitakupasua, sio Hamisa huyo, mtu kome kabisa, mtu ache. Kwa sababu kwamba Pugi wacha tu ni kwamba wacha tu ni moto, mwenzio kafanya ndoa kitambo mno, afadhali akibaki na huyo sharubaru wake. Eti afadhali tu angebaki na huyo sharubaru wake.
Ndo nani sasa? Ndo nani Diamond?
Si ndo huyo jamaa.
Okay, huyo mshikaji. Maisha yakiendelea kama kawaida. Hii mambo iko wapi?
Kwa sababu kwamba akili zako Juma shikamoo. Kwa sababu kwamba mnataka nizuia mbuzi kwa gunia, kwamba mnataka kuniuzia mbuzi kwa gunia. Umesema kwamba wewe naye roho mbaya tu imekujaa. Anasema kwamba kinachokuchemsha ni nini sasa?
Hivyo umeshaelewa hii comment hii?
Kwamba amemtagi P-Boy Msafi alafu akasema mnataka kunizia.
Huyu hapa anajiita nani? Rich Forever. Anamwambia kakake na Hamisa kwamba mnataka mniuzie mbuzi wa gunia, kumbe ndo huyu.
Kumbe mfuatia jina lake.
Nimeona sasa nani tena auzie mbuzi kwa gunia? Nani tena huyu? Ana Rich Forever. Tanzania wako moto sana, wako faster.
Uyasa kwamba acha kumharibia Hamisa mbwa wewe. Mbona mna roho mbaya? WCB anasema mtu kama kwamba nitakukamata. Okay, ameandika matusi kidogo, lakini anasema kwamba acha kumharibia Hamisa.
WCB mbona mnakuwa na tabia za hivyo?
Huyu mwingine sasa kwamba Hamisa Mobetto kwa sasa kwamba Juma baada ya kuona Hamisa anapeperusha bendera kwa ufasaha umeanza kumchafua, sio?
Unaumia, wivu wa maendeleo sio vizuri.
Hivi Hamisa kakienda kule kakatoboa maisha, kakaja hapa na magari makali, majumba makali.
Akawa ndo boss lady hapa Tanzania.
Wakina Juma Lokole sasa wataanza kujipendekeza. Hamisa wewe ni moto.
Lazima wakina Aristotle wote wanakuwa machawa wake wote, wakina Juma Lokole nini, yani party zote lazima ahudhurie. Yani
Unashangaa hata Diamond alikuwa chao Hamisa. Kutafutia mchongo Marekani.
kwa wasanii wakubwa. Lakini
Kwa sababu Hamisa yeye atakuwa anaongea na kina Chris Brown,
kawaida kabisa kuwapiga makofi, kuwafokea, yani kuwafokea, amezingua zingua, amekuja kwa Rick Ross akakanyaga vibaya, mara karibu kitu anafokewa, kawaida kabisa.
kina Drake.
Namuona ambaye sana Hamisa ndani ya miezi 4 mbele.
Diamond anaweza akawa chawa anali Hamisa, akutafuta connection, michongo.
Nichekie mwanaume Daila, nikamwambia mama yako na shida naye. Nenda kamwambia mama yako na shida naye. Mama, baba amesema uende. Nikafanya nini? Yaani kizungu kipindi hicho Kiswahili sio tena cha hiki alicho nacho. Yaani baba yako wa wapi? Yaani wa Marekani au huyu wa Tandale? Yaani inakuwa ni changamoto, changanyikeni. Maisha ni burudani sana, si mambo yanaenda kasi sana, dunia inabadilika sana.
Kwanza anasema wala usimdharau sio mjua.
Usimdharau mtu usimjua kiukweli, ya for sure mambo yanabadilika mno. Kwa hiyo inabidi kuishi kwa kuheshimiana.
Yeah.
Leo hii Hamisa walikuwa wanamchukulia poa, lakini sasa ndo anapata madili, anapata michongo ya nje nini vitu kama vile. Kwa hiyo unaona kabisa ni dada ambaye asili kajizatiti kuboresha maisha yake bora, maisha yake yawe mazuri zaidi, tofauti na zamani ambapo tunamfahamu. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Mungu tu amsaidie na afanikishe kile kitu alicho Mwenyezi Mungu alichokusudia Mwenyezi Mungu ampe akipate.
Na pia tuseme kwamba tunapokuwa tunaongea tuwe tunaweka kumbukumbu ya maneno.
Ya, usiongee mpaka maliza. Oh, una kitu ni nini? Young and beautiful, una chochote, nyumba yenyewe unapiga picha mara uko hotelini, piga kwako. Sasa anakuja kushusha bonge la mjengo kiasi kwamba yani anakuwa anapangisha mpaka serikali mkapange mle mtumie ile jengo. Inawezekana yani, kwani shilingi ngapi? Nchi za watu kule wakina Marekani kule wanajenga majumba watu na serikali inapanga kwenye nyumba zako.
Kweli.
Kwa hiyo maana yake Hamisa msimchukulie poa. Anasema nimepangisha serikali na idai serikali kiasi fulani cha pesa. Wewe unaelewa kudai serikali wewe?
Kweli.
Kwa hiyo ndio makini, heshimu kila mtu. Na maisha ndo haya haya.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.